Naam, mpenzi mtazamaji wa SADI TV katika kipindi cha Mchaka Mchaka, kipindi ambacho kinaletwa nami J4G kijana Maeri Tanzania. Na leo Mchaka Mchaka nimeunganisha moja kwa moja na Enjoy Your Day. Enjoy Your Day ni kipindi ambacho kinafanya unakuwa una enjoy, unakuwa unahisi uko na furaha nini moja mbili tatu. Na nimekutana na madhe hapa wanaingia kwenye mafucking job zao nini, wanakwenda kutafuta riski ya asubuhi. Nataka nipige story nao moja mbili tatu, hakiki kweli kitu fulani hivi amazing. Je, wana wapenzi na wapenzi wao ni kweli ni wana mapenzi ya dhati au wanakuja kutania tu kuja kuwatapeli vijana hawa? Basi ungana nami mwanzo mwisho ili uweze kufahamu mengi zaidi kutoka hapa hapa SADI TV. Wewe mambo vipi?
Asafi.
Nasemaje?
Asalama kweli.
Mzima.
Ya mzima.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa sijui Eyosudi Boy, kaka mkubwa, mwimbaji wa pale section Uruguay. Ya.
Asante. Basi hapa tuko na nani pale ulisema?
Eyo Sudi.
Eyo Sudi, mwimbaji wa gospel, nyimbo za Injili. Basi kaka, una mpenzi?
Ya mpenzi naye, mpenzi sijui anaitwa Mariam.
Anaitwa nani? Anaitwa Mariam. Uko na namba zake?
Namba zake nazo
Basi ungetusaidia tuweze kuhakiki kweli, je, anakupenda au anakuenjoy kama watu wengine?
ndo nahitaji tu.
Namba tu tumpigie tujue tu kweli anakupenda au anakuenjoy.
Ila mbona ananipenda sasa sijui.
Sasa tunataka tu tupate tu namba tu hakiki hapa, watu wa hakiki kweli kweli bwana anapendwa. Mariam je, kweli anampenda? Sawa. Tujue kweli, je, Mariam anampenda au anamtania? Basi tuambie 07 namba tu, namba ya simu tujue Mariam je anakupenda anakutania.
Ndo nahitaji tu na
Mariam popote ulipo unapendwa. 07
87
07 87 87
ya 25
25
63
63
42.
42. Aya, tumsikie Mariamu hapa. Mariam inapita hii. Halo, habari yako?
Ni nzuri za sasa.
Salama, tunaongea na Mariam.
Yes.
Mariam, habari yako?
Ni nzuri za kwenu.
Nzuri. Unaongea na J4G kutoka SADI TV. Nilikuwa nataka niulizie, una mpenzi dada?
Na mpenzi.
Anaitwa nani?
Sudi.
Anaitwa
Makusudi.
Makusudi. Da, aisee, asante sana dada. Mungu akubariki na mchana mwema.
Asante na kwako pia.
Asante. Jamani, wa kwanza umesikia anapendwa. Mariam anakupenda, amekubali kweli wewe ni mpenzi wake na jina ni ile ile na anasema unaimba kwaya. Hongera sana kaka.
Aya, nimeshukuru.
Mungu akubariki.
Asante.
Ila usije ukamwacha mtoto wa watu.
Ya, sitamwacha ila akinichezea tu mambo mengine Mungu anajua au sio?
Asante. Tunakwenda mpaka kwa pili. Mambo vipi?
Safi.
Mimi nasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Eze au Ezekiel.
Ezekiel. Wewe ni mwimbaji na wewe au?
Na mimi pia ni mwimbaji.
Naam, tuko na Ezekiel mwimbaji hapa, tunataka tujue naye, je, ana mpenzi hao hana? Na mpenzi wake kweli anampenda sana au anamtania tu, anamuigizia kama madrama ambayo tunazoea hapa kwetu? Mambo vipi, una mpenzi au una mpenzi?
Mimi sina mpenzi bali na mawara.
Bwana ni mkali, yaani hana mpenzi ana mawara. Da, mwanangu kanisani ogopa atakutenga nini?
Hamna, si vijana tu.
Vipi, unaweza kuwa namba za wara mmoja ili tuweze kumpigia tujue kweli anakupenda au anakutania?
Yaani namba sizifahamu kichwani afu simu nimeacha chaji.
Aisee, pole sana. Ah, huyu bwana ni mkali. Bwana hata tukimwacha itakuwa fresh, sio mbaya kwa sababu yeye hana mpenzi bali ana mahawara. Unajua bwana kuna watu hapa, naona kuna watu wakubwa wanatulia hapa wanapiga piga mastori. Tunataka tujue, je, ni kweli wanapendwa? Sio unapiga piga mastori kumbe uko upendi. Mambo vipi?
Safi sana brasa.
Unaitwa nani?
Jina langu kwa ufupi ni Lebon.
Lebon. Na wewe mwimbaji au pastor?
Mimi si mwimbaji.
Wewe sio mwimbaji.
Mimi ni mtu kawaida tu.
Wewe ni umini kawaida. Asante sana. Baba, una mpenzi au?
Mimi mpenzi ninaye,
Anaitwa nani?
anaitwa Marie.
Mari. Ah, mwanangu wewe Mari, si queen huyu?
Queen kabisa, mtoto mtoto.
Ah, Mari ambaye tunamfahamu sisi queen kabisa, queen ndio mpenzi wako.
Labda ndo huyo, maana anakaa kule Otrwa kule.
Basi
Anakaa kule Otrwa.
tusaidie namba zake tuweze kumsikia anasemaje.
Namba Bi Marie.
Bima yule ambaye tunafahamu Queen video. Hapa hapa nyumbani kabisa.
Ndiyo, ndo huyo. Ndo huyo.
Una uhakika?
Na uhakika.
Da, ise yule mwanamke ana wanaume wengi mwanangu.
Kweli?
Ah,
Ah, lakini dema ananipenda.
anakupenda wewe 100%.
Ananipenda kabisa. Salimia mia.
Basi tusaidie namba zake ili tuweze kumpigia tujue, je, kweli anakupenda au anakufanyia madrama kama wanafanya kwenye maigizo.
Ah, poa basi 07
07
44
44
82
82
12
12 80.
80. Ampigie tu.
Aya, subiri tumpigie hapa. Inapita hii.
Halo?
Halo, habari yako?
Ni nzuri. Mnaendeleaje?
Nashukuru Mungu. Unaongea na J4G kutoka SADI TV. Naongea na nani?
Unaongea na Mary.
Naongea na Bi Mari.
Na Mary.
Haya. Mary Mariam, asante.
Mariamu.
Sio Bi Mari.
Zote tu ni majina yangu.
Yote majina yako, asante. Hivi kweli una mpenzi?
Eh?
Una mpenzi?
Naye
Mpenzi wako anaitwa nani?
Lebo.
Anaitwa
Lebo.
mwimbaji wa kwaya au
Eh?
mwimbaji wa kwaya?
Amna.
Mwigizaji?
Ni muumini tu kawaida.
Da, asante bana. Tumeshukuru kwa muda wako.
Asante na nashukuru pia.
Haya, Mungu akubariki. Da, mwanangu napendwa. Hongera sana.
Asante sana.
Sasa lengo lako ni lipi sana kwa huyo binti?
Ule mimi ni kuoa tu, mariage kabisa.
Atusubiri harusi.
Harusi kabisa.
Unafunga ndoa.
Ndoa kwa ndoa.
Sio mambo yale ya kumchezea mwisho wa siku na mwacha.
Sio kumchezea.
Lakini mwanangu na bonge la demo atakupiga mangumi ndani yule queen.
Yule kunipiga ngumi. Mwanaume ni mwanaume baba.
Utapambana.
Sana tu.
Asante sana.
Sana.
Basi tunamalizia hapa kaka mkubwa hapa tupige mastori moja mbili tatu. Mambo vipi kaka?
Ah, safi.
Miche nasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Naona upo kazini.
Ya kazini baba, alafu nilikuwa mazoezini kule ndio nimekuja pitia Mwemura kwa kazi.
Majina naitwaje?
Naitwa Gershom La Fontaine, wala unaweza ukaniita Games Forever, yote najibu.
Games Forever. Bwana tuko na Games Forever hapa tunapiga naye mastori. Kaka, mambo vipi kabisa? Ushakuwa na mpenzi au bado?
Mpenzi wapenzi wapenzi wapo yani
Unaona, hao ndio wanaume. Anakwambia hana mpenzi, ana wapenzi. Unaona? Yeye ana wapenzi, hana mpenzi. Basi kaka, tuambie. Mpenzi wako anaitwa nani?
ya mmoja ambayo yupo da anaitwa Rebecca, hapa kuna Grace, alafu DRC wanajaa huko.
Nani na nani?
Ah, DRC kuna yule, kuna Bijou, ya kuna Charline, kuna Shanto, kuna Bibishe, yani wengi baba, wengi.
Bwana. Waacha wewe. Wanangu kula chuma hicho. Hao ndio mambo tuwatafuta. Yaani mtu ana wapenzi zaidi ya 10. Kwa hiyo mmoja akikuzingua, mwingine akizingua.
Unaenda kwa mwingine, wote na waacha wote wakikubali tunaenda umo umo.
Sasa wote akikubali,
Basi mimi jeshi baba.
unafunga ndoa na wote.
Aka kuna mmoja tu wa moyoni.
Sasa mwanangu umetisha. Umetisha. Kwanza hongera. Hongera tena.
Asante sana kaka.
Nitakupa maua yako. Basi tupatie namba ya yule mmoja ambaye yupo moyoni ambaye anatarajia kesho yake unaweza kumchukua.
Ya aliye moyoni hapa ni Rebecca ya 0 0659
Namba ni 0 0 6 5 5 ngapi?
9 734.
5 9 7 3 4. Subiri tumpigie hapa tuone je inapatikana au.
Haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Si nimekwambia ni mwanachuo.
The number you're calling
Ba, aisee. Baba, hongera.
Asante sana Rebecca.
Naam, kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, Rebecca hajapatikana, lakini angepatikana tungependa kujua je, anapenda jinsi anavyopendwa, kwa sababu kuna mtu amemfili kinoma na wanawake zaidi ya 6, lakini yeye ndio namba 1. Kaka, bwana tumeshukuru kwa muda wako.
Asante sana kaka.
Acha nikutakie tu siku njema na hongera sana kuwa na bwana, ukitafuta mwanamume wa kuoa basi tafuta bwana wewe, hapa ni jembe la kweli.
Kawaida hiyo baba.
Asante sana.
Alafu napatikana tu namba nyepesi sana.
Da. 0.
0.
Mpenzi mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na kipindi cha Enjoy Your Day ulikuwa nami J4G. Najua utaenjoy sana kwa kuona wapenda nao walivyoongea, walivyoburudika nini 1 2 3. Basi Acha nikwambie asante kwa muda wako. Kwani mara yako ya kwanza kutizama SADI TV, unaweza ukasubscribe, like, comment, uwe wa kwanza kupata update zote za hapa nyumbani. Nyuma ya kamera yupo GM Niga na mbele ya kamera kwenye mic yupo mtu mkubwa sana, si mwingine J4G kijana mairi Tanzania.